Karibu tena mtazamaji, Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku wa tarehe 8 Mei mwaka 2020. Baada ya pumziko hilo mtazamaji, narejea tele na naelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Busia kwamba hospitali za umma kaunti ya Busia hazina damu. Hii ni kutokana na ukosefu wa damu katika hifadhi ya damu hospitalini humo, wakisema wanalazimika kutafuta damu katika hospitali nyinginezo kaunti ya Bungoma na vilevile kaunti ya Uasin Gishu. Wakizungumza na vyombo vya habari wanasema kuwa Wakenya wengi na haswa wakazi wa Busia wanahofia kutoa damu tangu kuliporipotiwa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, na hivyo wanakosa damu, na iwapo kungelitokea dharura inayohitaji damu basi watakuwa na wakati mgumu. Taarifa ambayo iliangaziwa na mwanahabari wetu Robert Malala na kusomwa na Ken Wasike.
Kauli yake afisa anayesimamia kituo cha damu katika hospitali ya rufaa ya Busia Bi Rosemary Okuku, ambaye amesema kwamba tangu kuzuka kwa ugonjwa huo wenyeji wa kaunti hiyo wameingiwa na uoga wa kujitolea kutoa damu, hali ambayo inapelekea wagonjwa kuwa kwenye hatari. Akiongea na waandishi wa habari katika hospitali ya rufaa ya Busia, Akuku amekariri licha ya hospitali hiyo kutumia zaidi ya baili 20 za damu kila siku kwa wagonjwa, hawana yote katika hifadhi na walazimika kuagiza kutoka kaunti zingine.
At the moment, the situation is very bad because we only have 10 pints of unscreened blood right now in our fridges, and this blood is for the relatives. This blood is for the relative donors. A relative comes and donates for their patient. So there is no blood that is just at the stock waiting for emergency cases. We are in a difficult scenario. Supposing we have an accident right now. Supposing a child comes with a hemoglobin concentration of 2 grams per deciliter, or maybe an adult comes with severe anemia. That blood that is just waiting, emergency cases, is completely not there. For us, what we normally do at times, we keep on calling. We call Webuye, Blood Satellite, we call Kisumu, sometimes we even call to Eldoret to give us 1 or two pints of blood to save such scenarios. But even them, with the current pandemic, COVID-19 pandemic, sometimes they also don't have blood. We actually help each other. They give us, and in case we have, we also give them in case of emergency cases. The pandemic has caused a lot of fear among people. We don't go to schools, you know that. We don't go to colleges. We don't go to institutions or even marketplaces. We have to depend on people coming as the blood satellite to give blood.
Aidha, Akuku amesema kuwa akina mama wa kujifungua, watoto wachanga na watu wanaopatwa na ajali ndio wanaohitaji damu kwa wingi, na mara nyingi hospitali hiyo hupatwa na changamoto kuwasaidia.
The group of people that is normally affected in Busia County Referral Hospital are children under 5 years. We have pregnant mothers, and again we have cases like leukemia, somebody who may come with sickle cell anemia. Those are people that are really, really affected. And sometimes you can even have accidents. Somebody will have an accident out there. All they need is blood. They have bled. So those are people who are affected, mostly, but all of us can be affected. Like I've said again, the pandemic, the scare. Even relative donors are scared. They think if they come here, they'll be tested for COVID-19. But we try as much as possible, assuring them that here we just test for blood-borne pathogens in the blood. Actually, we are calling upon the Busia County community. Please, please come and help us. I am appealing to you. Don't be scared because of the COVID-19 pandemic. We'll do the necessary precautions to make sure that you are not infected or you infect any other person.
Afisa huyo kwa sasa ametoa wito kwa wenyeji wa kaunti ya Busia kujitokeza na kutoa damu ili kuokoa maisha. Ken Wasike, Nyota TV.
Nashukuru sana Ken Wasike kwa kuisoma taarifa mwanahabari wetu Robert Malala, na nasalia katika kaunti hiyo hiyo ya Busia. Ni taarifa yenye kusikitisha kwamba familia moja kutoka kijiji cha Murende, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, inaomba haki baada ya mtoto wao msichana mwenye umri wa miaka 15 kubakwa na kisha baadaye kuuawa na mwanaume mwenye umri wa miaka 35. Robert Malala anasimulia taarifa hii.
Kulingana na Julius Okoth, babake mwenda zake, Bintiwe alikumbana na mauti hayo majira ya usiku wa Jumanne alipokuwa jikoni mvua ikinyesha. Kisha mshukiwa huyo ambaye ni mfanyikazi wake mzaliwa eneo la Bumutiru Butula kumshika na kumpeleka kwa nyumba ya nyanyake kisha kumtendea unyama huo na kutupa mwili wake kando ya barabara.